Lakini nataka kukuambia mpendwa, nilipotoka kwa corporate nikajikuta yule yule mwanadamu, niko mwanadamu wa kawaida. Mambo haya yote nimefanya makubwa duniani, hakuna kile yamenisaidia nayo. Nikakuja kugundua kiu yako na njaa yangu bado iko ile ile tu. Nimekuja kukuambia mpendwa, mambo yote yale unafanya, ukifikiria utapata furaha, ukifikiria utapata amani, amani ipatikane kwa mambo hayo, furaha itoki kwa mambo hayo, furaha inatoka kwa yeye. Yesu peke yake ndiye ako na msaada wako. Yesu peke yake ndiye ako na wokovu wako. Biblia inasema Zakayo alipokumbana na Yesu akagundua hata utajiri aliyokuwa nao ni bure. Yesu alipoingia kwake, neno la Bwana linasema Zakayo akaenda mahali alipokuwa akificha mali yake sirini, mahali alipokuwa akificha utajiri wake, akachomoa, akainua namna hii, akamwambia Yesu, leo hii nataka kugawa mali yangu, nusu ya mali yangu nigawie maskini, nusu ya mali yangu nataka kwenda kupeana kwa maskini, na kama kuna mtu nilinyang'anya kwa uongo nataka kumrejeshea mara nne. Ni kwa nini mpendwa? Msaada wako hauko kwa pesa, msaada wako hauko kwa mavazi unayovaa. Nimewahi vaa mavazi kali, nikatoka ng'ambo nikiwa nimenunuliwa suti ya 110,000, na nilikuwa naenda mkutano kule karibu na Konza City huko ndani Masaini, na nilipoenda kwa mkutano ule, wale walikuwa wametayarisha mkutano hawakujali mchungaji atalala wapi. Jioni hiyo mpendwa, nikawekwa kwa nyumba moja na tosao na kondoo na mbuzi, nikiwa na suti ya 110,000, nikalimwa nikaumwa na viroboto, sikulala, nilikesha nikiangalia. Kwa sababu gani? Suti yangu haikunisaidia, haikunipea wokovu, haikuniletea usingizi. Nataka kukuambia mpendwa, mambo unayojishughulisha nayo inayokusumbua mpendwa, haina msaada. Msaada wako uko kwa Yesu. Hata kama utavaa viatu ya shilingi 20,000, hiyo viatu haitakusaidia. Hata ukivaa suti ya 110,000 kama mimi, haitakusaidia mpendwa. Nilikuwa mji unaitwa Nelson City, nchi inaitwa New Zealand. Nikahubiri kanisa linaitwa Artwork Community Church. Baada ya kuhubiri, wazungu wakaja wakaniambia, tunataka kuguza suti yako, tunataka kusikia iko namna gani, kwa sababu ulipokuwa ukihubiri ulikuwa unamelemeta na suti yako ilikuwa inatuchoma. Nataka kukuambia ni kitu gani ilikuwa ikikuwachoma. Ilikuwa suti ya shilingi 2,500. Mama, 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 kama utambeba Yesu, kama utabeba nguvu za Bwana, ayayayayaya. Wakati nilikuwa na ya 110,000 hakuna aliyekaribia kugusa. Nilipokuwa na ya 2,500 watu walikaribia kugusa kwa sababu inawachoma. Msaada wa mwanadamu hautapatikana kwa mambo ambayo wamejitengenezea, utapatikana kutoka kwa Yesu. Zakayo akasema, mimi ni tajiri, lakini nimegundua utajiri wangu haunisaidii. Mimi ni mkubwa, lakini nimegundua ukubwa wangu haunisaidii. Mimi niko na mali, ninasimamia watu wengine kwa kazi, lakini nimegundua bado niko na mashinda. Biblia inasema ndani yake alitaka kujua Yesu ni mtu wa aina gani. Nilikuwa city inaitwa Canberra City. Nilikuwa nimealikwa kwenda kuombea parliament na senate. Baada ya kutoka kuiombea, nikarudi kule nilikuwa nimewekwa ama kule nilikuwa nimeosiwa. Niliporudi kufika pale, nikaanza kusifu, kuimba nyimbo za kumsifu na kumtukuza Mungu kwa sababu ya kupewa kibali cha kubariki parliament ya nchi inayoitwa Australia. Nikamsifu na kumshukuru Mungu, wewe ni wa ajabu, matendo yako ni makubwa. Jamaa moja alikuwa amepark nje Toyota Land Cruiser, si hizi ndogo zinaendeshwa Kenya, ni gari yenyewe yenye haiwezi katumia diesel, inatumia ngasi kwa sababu ni gari injini yake ni kubwa zaidi.
Amen.
Jamaa yule alikuwa amepark gari pale.
Unaona hiyo gari kubwa? Do you see the big truck outside there? Was driving to Sydney Bridge to go and commit suicide. Nilikuwa naendesha nikipike mji mkuu unaitwa Sydney, niende nijinyonge kwa daraja. Lakini kwa sababu ya maneno ambayo umeniambia, nabadilisha mawazo yangu. Nataka kukuambia mpendwa, labda unafikiria ukiishi kwa nyumba kubwa, ukiendesha gari kubwa, ukiishi kwa ploti kubwa, maisha yako itapata raha, utapata starehe. Nina habari njema kwako, msaada wako uko kwa mambo hayo, wokovu wako na starehe zako haziko mahali pale, starehe zako ziko kwa Yesu peke yake. Alikuwa ameiba mali ya kutosha kugawia watu mara nne. Alikuwa mwizi, aliconfess. Unaujua wezi ambao ni wasomi wanapotubu wanasema kama nilikuwa nimeiba. Kama ukisikia akisema hivyo ni mwizi, lakini msiweke tairi. Halo? Ni mwizi lakini msimuweke nini? Ukisikia akisema kama nilikuwa nimeiba, kama nilikuwa nimesharati, kama nilikuwa nimedanganya, si kama ni muongo tayari. Yeah, anajaribu kutubu kwa hekima professionally, ndio usimunyoshe kidole na umuite wewe mwizi, wewe msharati. Nataka kukwambia Zakayo akasema kama nilikuwa nimeiba nitarudisha. Yesu akamwangalia akamwambia, Zakayo, leo kuna kitu imefanyika. Siku ya leo wokovu umeingia kwa nyumba yako. Kwa sababu mwana wa Adamu hakuja kutembea, badala yake alikuja kutafuta na kuokoa chochote kimepotea. Nimekuja kuwatangazia watu wa Mai Mahiu, Jehova ako mahali hapa. Watu wa Mai Mahiu, Yesu anawapenda. Yesu anawapenda, amekuja kuwatafuta.
Yes, yes, yes.
Asubuhi nilienda kunyolewa mahali fulani. Hata nikanena na kinyozi nikamuuliza, jameni, si ni Mungu awahurumie? Kwa sababu inaonekana mumefinywa na vilabu. Pande hii ni vilabu, pande nyingine ni vilabu, katikati ni vilabu, mtapulia, mtapumzika namna. How do you breathe? Utapumua namna gani? Na saa hizo ilikuwa asubuhi saa 1 na kitu, saa 1:30 pale, saa 2, na pale kulikuwa kumejaa duku, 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 duku. I want to die, duku, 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 I want to die, I want to die, I want to die, duku, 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 I want to die, duku, duku, duku.
I want to die, I want to die.
Hello? Mambo ambayo haileti msaada na faida kwa mwanadamu.
Hey.
Msaada wa mwanadamu uko mikononi mwa Yesu.
Yes.
Msaada wa mwanadamu uko mikononi mwa Yesu. Wewe mpendwa,
Yes.
wengine wamejificha kwa dini, wengine wamejificha kwa biashara, wengine wamejificha kwa marafiki wao, wengine wamejificha kwa makanisa. Nina habari njema mpendwa, njoo kwa Yesu. Yesu ako na haja na wewe. Yesu ako na haja na maisha yako. Njoo utubu dhambi zako, njoo utubu maisha dhambi zako. Leta maisha yako kwa Yesu, leta moyo wako mbele za Bwana. Yesu ako na uwezo. Hey, dini yako haitakupeleka mbinguni, biashara yako haitakupeleka mbinguni. Hata dini yetu iko na jina mzuri, haitakufikisha mbinguni. Yule anasaidia kwa dini yetu ni Yesu peke yake. Hata hii Victory and Dominion haitakupeleka mbinguni, Yesu peke yake. Hey, Yesu kende, Yesu peke yake ndiye anaweza kukupeleka mbinguni. Toa maisha yako jioni ya leo. Umekatalia kwa pombe, ukitafuta raha na starehe. Mwingine anabadilisha mwanamke huyu anaenda kwa huyu mwingine, anabadilisha huyu anaenda kwa huyu mwingine, akifikiria hapa ndipo atapata raha. Nataka kukuambia wote wamefanana. Halo? Hakuna mwanamke ambaye, hakuna kike ambaye ni blue, mwingine ni red, mwingine ni yellow.